Hii ndiyo taswira ya ufukwe mwambao wa pwani, ufuo ulio safi uliojawa na mawimbi ya bahari yanayoingia na kutoka pindi pwani inapokupwa na kujaa. Bila shaka ni mandhari ya kuvutia kwa mgeni yoyote yule anayezuru taifa letu la Kenya. Hata hivyo, unapotembea kwenye ufukwe wa pwani utasita kukutana vijana hao wanaojulikana kama beach boys, ambao utawakuta wakitangamana na watalii sako kwa bako na hata kubadilishana nambari za mawasiliano. Wengi ya vijana hawa ambao huwa wamesuka nywele zao mtindo wa rasta wanatajwa kwamba wanaotumia mpango huu katika kuwashawishi watalii wa kike na kuwa na maingiliano nao ya kimapenzi. Hivi basi kutoa burudani la ziada kwa watalii wanaotaka kuona bahari, mbuga za wanyama na hata maeneo ya vivutio vya utalii.
Wako wengine wanatamani kwenda Ulaya, lakini kuna wengine wanataka tu mapato, yuko tayari kujinufaisha mahali popote. No, nasa yule mwenye kutaka kwenda Ulaya hataki kuchagua wala nini, akipata mzee, akipata mtoto, yeye bora ile njia yake anayohitaji ikamilike.
Nilikutana na Captain Mario ambaye kwa sasa hufanya kazi ya kuwatembeza watalii kwenye hifadhi ya viumbe vya baharini, ikiwemo kuonyesha watalii matumbawe na kukiri kuwahi kuhusika kimapenzi na mama mmoja wa kizungu, lakini anakiri kwamba mambo si rahisi kama ambavyo wengi wanavyotarajia.
Kuwa na mama wa kizungu ni shida nyingi, kama mimi yamenifikia. Nilikuwa na mama wa kizungu na nilikaa na yeye kama miaka 3 hivi.
Lakini ni kitu gani kinachowapa wengi msukumo wa kujihusisha na mapenzi na kina mama ambao wamewazidi kiumri?
Si sawa, lakini sisi tunafanya yani kama tuseme ni kazi. We are not in love, hatuko kwenye love. Maanake ukiangalia kama nyanyako, si mamako, ni kama nyanyako, na huwezi kwenda na wewe ati ukiwa uko normal, lazima uwekee vinywaji na nini, yani umuone kama ni msichana yani, alafu umuoneshe mapenzi kwa unampenda nini, kusudi lengo lako wewe unataka ufanyiwe kitu.
Pale kwa kusema kweli, mtu mwenye tamaa ya kupata hakuna mapenzi ya dhati. Kwa sababu yeye anataka tu aukate mwani na asariane nao.
Utalii ni kitega uchumi muhimu kwa taifa letu la Kenya. Hata hivyo, katika mwambao wa pwani kumekuwa na dhana na fikra tofauti kuhusiana na vijana wa baharini maarufu kama beach boy. Ndoto ya kila beach boy huwa ni kufanikiwa maishani, na kuna baadhi yao ambao wamewahi kununuliwa majumba kifahari na hata magari kutokana na uhusiano wao na watalii.
Kuna ndugu zetu wengi sana wamesucceed, hata kuna ndugu zetu wengine bado wako Ulaya, wamekuwa citizen wa huko uzunguni huko, kulingana na kupata hao mama wa kizungu. Na kuna wengine wako hapa hapa wamejengewa manyumba, wako na magari, wanaishi maisha mazuri.
Wako wengine ambao wameenda hata Ulaya na wamerudi hapa na hana kitu, afadhali mimi mwenye kufanya kazi hapa.
Na kutokana na kutaka kuwa na ukaribu na watalii wengi, wengi wa beach boys wamejifunza utaalamu wa kuongea lugha za kigeni, na si jambo geni kuona kijana mmoja akiwa na ufahamu wa lugha zilizopungua tatu za kimataifa kama vile Kijerumani, Kifaransa na hata Kiitaliano.
Allora si trovo questa gallina vecchia sempre rompi coglione.
Wengi wao hufaidika kutokana na bakshishi wanazopewa na watalii hao kama kiinua mgongo baada ya kuwatembeza katika maeneo mbalimbali ya kitalii. La kushangaza ni kwamba beach boy mmoja anaweza kuwa na hata wapenzi zaidi ya watatu ambao wengi wao huwa ni vinyanya wenye umri waliozidi umri wa miaka 60, jambo linaloweka hata hatarini zaidi dhidi ya maambukizi ya HIV. Hata hivyo, kuna makundi ya vijana wanaofanya shughuli za baharini ambao wamesajiliwa rasmi kisheria na kuendesha biashara zao kwa njia ya utaalamu, hivi basi kuondoa ile dhana kwamba vijana wa baharini wengi wao huwa ni matapeli.
Ukijaribu kushuka kwenda kwenye ufuo wa bahari utoke hotelini kwako, utavamiwa na watu wasiopungua 15. Mmoja atataka kuuzia safari, mwingine atataka kuuzia kinyago, mwingine atataka kuuzia vitu ambavyo havieleweki. Lakini mwisho ni kwamba yule mgeni anaona ni tatizo, yule mgeni anaona ni heri aondoke pale, arudi apumzike pale kwa swimming pool.
Ingawa hakuna takwimu kamilifu kuhusiana na idadi maalum ya watalii wanawake wanaozuru humu nchini kwa minajili ya kujihusisha kimapenzi na beach boy, kuna hofu kwamba iwapo swala hili litajadiliwa kwa kina, maadili ya kijamii yatakuwa ni yenye kufifia.
Wageni wakati wanapomaliza safari yao hapa Kenya, wanaulizwa ulionaje Kenya na utarejea? Zaidi ya asilimia 75 wamesema kwamba hawatarudi Kenya, na sababu kubwa ni ile kusumbuliwa kwenye beach, ni ile kusumbuliwa na kukosa nafasi kabisa ile ya kuweza kupumzika na kutembea kwa beach bila matatizo.
La msingi, vijana ambao ni beach boy wanapewa ushauri nasaha na kuwa waangalifu.
Afadhali ujitafutie kazi, au umekuja baharini lakini unajua mimi nafanya kazi, hata ukipata mama kizungu imetokea kwa njia nyingine, lakini we mwenyewe wajua mkate wangu na upata kwa njia gani. Wasijidanganye kwa watu wakija baharini, yani wataupanchi. Ile kuupanchi ile ni paka Mungu mwenyewe apende yani.
Ahmed Darwesh, KTN Leo.